Hadi sasa yuko hapa katika misimu minne na ndiyo captain ama kiongozi wa kikosi cha Fountain Gate. Tutazame kile ambacho anakwenda kukifanya katika mchezo wa kwanza, amini katika penalti ya kwanza muhimu kweli kweli. Tutazame anaenda kufanyaje Gaspar. Haya, 1 2 3, Gaspar! Ndani ya kamba, amepambana, ameenda kuigusa lakini ameshindwa kuipata. Leonard.
Ya hakuweza kuitoa kwa nguvu zaidi, lakini ni penalti ambayo aliiona kwa ufanisi mkubwa, kwa maana Safiatu Salifu. Kama angekuwa na nguvu mkono wake wa kulia angeweza kusave zaidi, lakini haukuwa na nguvu na mpira ukaweza kumbabatiza na kuingia ndani ya kamba. Ni penalti nzuri, lakini ilikuwa tayari imeweza kuondoshwa.
Penalti ya kwanza kwa upande wa Yanga, yuko pale Precious Onyinyechi, yuko pale Precious Onyinyechi nyuma ya mpira dhidi ya Seda. Onyinyechi! Wow! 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 Kiungo wa boli, anajua boli sana huyu,
Penalti nzuri kweli kweli katika mambo mbali juu kabisa. Ni nada sana mlinda kwenda kuufuata ule mpira, ukipiga ikafika kwa wakati inakuwa ni penalti nzuri, ila inaweza ukakosa, lakini upigaji huu ni kwamba ana uwezo mzuri wa kupiga penalti.
anahitaji utulivu kweli kweli. Yuko pale tena Zawadi Hamisi nyuma ya mpira. Haya, kipenga cha mwamuzi tayari kimepulizwa. Ngozi la ng'ombe. Zawadi Hamisi anakataliwa. Yes! Anahakikisha mambo yanakuwa sawa. Zawadi Hamisi ameshindwa kuwatunuku zawadi Fountain Gate.
Ya, ni penalti nzuri, lakini unamwona mlinda mlango kwa mara nyingine tena Safiatu Saif ameweza kuugusa tena ule mpira. Mpira wa kwanza aliugusa, lakini ukaenda kuweza kwenda kwenye net, lakini
Ni goli kwa upande wa Safiatu Salifu, ameenda kugusa nyavu zile, kwa maana Winifrida Seda.
Penalti nzuri ambayo tumeweza kuiona kwa upande wa mlinda mlango wa Yanga.
Ni Asnati Ubamba. Ubamba! Tanzanite kabla haijawa Fountain Gate, ni mtoto wa hapa hapa nyumbani, kwa maana jezi ya Fountain Gate imemkuza.
Penalti nzuri yenye utu na utulivu, akiwa ana cha kufanya Safiatu akabaki pale pale katika eneo lake. Penalti nzuri kwa upande wa Asnati.
Mpigaji ni Sidalia Kuta kutoka Msumbiji. Kuta. Haya, Kuta kama nyoka ilivyosambaa chini ya nyasi. Winifrida Seda.
Penalti nzuri kweli kweli ikipita chini chini, lakini ameipiga kwa umakini zaidi. Alikuwa anajua nini ambacho anaenda kufanya, lakini mlinda mlango Winfred Seda akawa hana cha kufanya tena. Ni penalti nzuri kwa upande wa Yanga. Tumeona kuna mabadiliko katika eneo la upigaji wa penalti wa Yanga.
Hapa yuko Mupeta kutoka Zambia dhidi ya Safiatu Salifu kutoka Ghana. Tuangalie Zambia na Ghana itakuwaje. Mupeta anakosa. Mupeta amepeta na mpira umeenda nje. Salifu alilifanya lango limekuwa kubwa, pengine ameona kukosa sehemu gani ya kupiga.
Penalti ilikuwa nzuri kwa upande wake, aliweza kuupesha ule mpira, pengine alikuwa anatafuta mambo mbali kupitia kupiga mpira juu, lakini anatakiwa una umakini zaidi.
Ni Diana Antwi, mchezaji wa zamani wa Ampem Darkoa Ladies kutoka Ghana, yuko pale Diana Antwi. Diana Antwi, penalti za mabeki. Tazama, anatembea kwa machejo, kwa machejo, kwa machejo. Naam, anawaamsha mashabiki na wapenzi ambao wamejitokeza hapa katika dimba hili. Kiufundi kabisa, mabeki hawana mambo mengi.
Ya, penalti nzuri kwa Diana Antwi, raia wa Ghana, naipa ushindi wa tatu Yanga Princess wakiweza kuondosha ya Singida Fountain Gate. Wanalipa kisasi baada ya kufungwa katika mchezo uliopita katika mikwaju ya penalti katika Gate International. Penalti 2-4 Sefu Bongi. Hakika Yanga wameweza kufanya vyema tofauti na mechi ya kwanza dhidi ya Simba Queens. Wameonyesha umakini, wameonyesha na utulivu, wana celebrate na kushangilia kwa utulivu kabisa.